Maji. Moja hiyo hapo, moja ile pale. Kwa hiyo ikifunguliwa
Na hapa pia anakaa abiria.
Eh, hapo wanakaa abiria. Mwambie wafunge mlango. Mwambie wafunge mlango. Utashinda jinsi ya kufunga. Ya pili. Hili ni daraja la tatu. Mlango ukarudi. Daraja la tatu na kila siti nasema life jacket kwa ajili ya kujiokolea. Ya.
Hili ndo daraja la tatu.
Hii daraja la tatu.
Okay.
Huku ni toilet. Ingawa kila floor ina toilet nyuma kama hivi.
Okay.
Kuanzia chini, ile katikati, kila floor ina toilet. Iko toilet kwa ajili ya kukaa, kwa ajili ya kuna bafu.
Na bafu.
Okay.
Huku ni kwa ajili ya crew, yani kwa ajili ya wafanyakazi.
Okay.
Eh, nimekosea kama nimesema kwanza. Huku ni kwa ajili ya wafanyakazi. Ona chief engineer, captain, service crew. Hapa captain. Hapa chief engineer. Huku ndo kwangu.
Hii ndio eneo lako la kujidai sasa.
Ah, huku chumbani. Sasa eneo la kujidai sasa kuwaonyesha huku chumbani.
Aha.
Nataka nani? Hapa restaurant. Kwa manje. VIP passenger. Wewe vipi? Huko kuna vyumba. Pole kidogo bwana. Pole jamaa, tutakawaona samahani. Hapa nne pia kuna
Huyo jamaa bata bado yuko hapo.
Bodi.
Hebu mwambie aje ndani.
Mwenyewe.
Aingie. Eh? Aje tu hapa nje, mimi hapa nitampokea hapa.
Aje ni kwa ajili ya kuokolea?
Yeah, hiki life raft kwa ajili ya kujiokolea. Kwa hiyo hiki kina distance. Hii kamba ina distance yake. Unafunga unaitupa kama hivyo wanavyoonyesha hapo. Ukitupa kwenye maji kule inafunguka. Unakuwa kama mdule unaingia ndani. Eh, humo ndani kuna chakula. Lakini sio chakula kama tunachokifikiria, kuna maji. Hayo maji kwa ajili ya kulowesha watu hapa.
Kwenye eneo la kwenye emergency. Wakati huo mnasubiri watu kuokolewa. Kwa hiyo hapa 65 65 na pia 65. Na pia tuna hii boti rescue boat
Nani?
kwa ajili ya emergency pia. Hii ni compass. Kwa unatembea unafuata kulingana na compass nakwambia namba vitu inakuonyesha kwamba uko sahihi, umeona unatembea degrees ngapi na nyuzi.
Na kama mbele kuna jiwe.
Kuna kama kuna jiwe, kuna yani hali mbaya, tuna rada. Inakuonyesha rada imezunguka.
Hivi kuna nahodha mwanamke? Kuna manahodha wanawake?
Sisi tunaye mmoja.
Na ukitaka kusomea unahodha unatakiwa usome nini na nini?
Wewe umesomea nini? Unataka unaoza?
Eh?
Unataka unaoza?
Ah, sasa unajua sisi ndio naniliu.
Unaweza? Tuna chuo kipo. Yaani kwa East Africa tunacho kimoja tu kipo, tumebahatika Tanzania. Yes, wanaita Dar es Salaam Maritime Institute.
Aha. Na kama mtu yuko olevo tunasema ndo anaanza.
Ndio
Anataka kusomea unahodha, inatakiwa asome masomo gani zaidi? Achukue kombi gani?
kwamba kombi nafikiri ina contain na hesabu,
Geography.
geography ya kwa sana. Lakini kama ingekuwa engineer kidogo iko tofauti. Wewe unachukua kombi gani? Unataka au kwa ushauri wa mtu mwingine au wewe mwenyewe unataka?
Kwa ushauri wa mtu mwingine.
Hata wewe mwenyewe bado hujachelewa ukihitaji.
Yes, na mimi mwenyewe bado sijachelewa pia.
Hata mwenyewe ukihitaji bado hujachelewa pia.
Okay.
Hata mwenyewe bado ukihitaji bado hujachelewa.
Na hiki kiti ndo cha dereva mkuu hapa.
Cha captain nauza meli.
Kapteni mwenyewe.
Nauza meli.
I say.
Unataka? Ukitaka nitakuelekeza.
Kama nikitaka maelekezo.
Nitakuelekeza, nakupa njia.
Ndio unipe sasa.
Sasa sisi mnakuja kwa kitu kingine.
Unajua kitu kimoja kinaweza kutoa nafasi ya kitu cha pili.
Unafanya na una nafasi bado unayo na unaweza.
Na ajira zake zipo open.
Yaani je, ajira ziko nje na yani ndani na nje, tena nje zaidi, tena mshahara mnene. Tena unabeba kwenye ndoo.